Mechi yao ya mwisho dhidi ya Mashujaa walishinda wakati refa anajiandaa anatafuta filimbi amalize mechi. Yani ni timu ya wachezaji ambao wanapigana hadi tone la mwisho la damu. Ndio sifa za timu ya ushindi. Katika mkutano na waandishi wa habari jana, Fadlu Davids alieleza dhamira yake ya kushinda mchezo wa leo. Tumsikilize hapa.
I think our preparations have gone well. After a very tough match and away from home, we're happy to be back at KMC, but we expect a very tough match against a well-coached side, and yeah, all our preparations have gone well and we're ready for the match. We have to be really clear in how we defend, in which area of the field do we defend. Maybe we don't press as high, maybe we sit a bit deeper. That is all in relation to our approach to the match, and we'll only be able to see once the match starts, and we have to adapt very quickly.
Kwa upande wake Abdihamid Moallin wa KMC ameonyesha kuheshimu Simba, lakini naye pia anazitaka hizo point.
Ndio.
Tumsikilize hapa.
Simba is a very good team, big team. We expect a very tough opponent. We have to be at our best, and we have to play with a lot of focus, a lot of commitment, a lot of discipline. We have to be well organized. We know that they have weaknesses, and just like we have weaknesses, and we have to try to exploit that.
Hatimaye jana timu yako ya Pamba imeshinda bwana, mechi ya kwanza ya msimu wa ligi. Katika mechi ya 11 wanashinda mechi ya kwanza, tano wamedraw, tano wamefungwa.
Mechi ya
Ushindi wa ugenini 3-1 dhidi ya Fountain Gate, timu ngumu kabisa katika ligi. Pamba wameamka. Tujikumbushe namna ambavyo Pamba walishangilia ushindi wao wa kwanza jana, magoli manne yakiingia kwenye kamba, wao wakifunga matatu.
George Enoch Mpole, Paulini Kasindi jaribu kunyanyua, pengine nafasi unacheza mpira unaweka ndani ya kamba, wana level scoreboard Pamba, wana level scoreboard. Jaribu kucheza tena George Enoch Mpole anaambia sijaiona, zikiongezwa dakika 3, anajaribu kuondoka Pamba sasa, pengine miongoni mwa nafasi nzuri ya kuandika bao la pili. Mambo ni mengi, unacheza mpira, bao la pili, wanauweka mpira kambani. Saleh Masud za goalkeeper Bakari Fikirini. Anaweka mpira, bao la tatu kwa Pamba, bao la tatu kwa Pamba. Fikirini Bakari alikwenda kwenye corner flag kule, akaanza ile boli, lango likawa liko wazi, defender yule akachelewa kwenda kucheza ule mpira.
Haya, hongera kwao.
Aisee, hili goli la tatu hili da.
Hongera kwao. Je, hili zoezi la kushinda litaendelea au jana walibahatisha?
Yes,
Tusubiri mechi zijazo.
tutajua.
Bwana, kesho Yanga mabingwa watetezi na wenyewe watakuwa uwanjani dhidi ya Tabora United saa 12 uwanja wa Azam Complex Chamazi, pale pale ambako walipigwa 1-0 na Azam FC. Leo mapema tu umefanya mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa timu zote mbili wakiwepo. Msikilize Gamondi wa leo akiongea akiwa mwenye adabu kabisa hapa, Miguel Gamondi.
Like I say always, we try to do our best. We come in with the determination to come back to the winning days. We lost the last game, and we analyze a little bit how is Tabora, and we are ready to play tomorrow in Chamazi and get this FIFA break to maintain our position in the top of the log. This is the goal.
Lengo ni ku maintain kuwepo katika kilele cha ligi kuu, lakini amekuwa mpole sana leo eh?
Kilele cha ligi. Mimi mbona namuona hivyo hivyo tu Mahmud.
Haya bwana, Khalfan Mbonde ni kocha wa makipa wa Tabora United ambao ni timu ilifukuza makocha wake wale wa Kenya. Kwa hiyo bado anakaimu kama kocha wa timu. Tumsikilize Mbonde hapa naye atuambia nini Tabora wanaweza.
Nasema maandalizi ya mechi ya kesho yako vizuri, tumejiandaa kwa kila kitu. Mechi itakuwa ngumu. Yanga ni timu nzuri na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri, na sisi pia tuna timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tungoje dakika 90 nini kitatokea. Nasema kila timu inakuwa na plani yake, nategemea timu gani wanacheza nao mechi na timu gani wanakutana nayo. Kwa sisi kesho tunacheza mechi kwa kuheshimu Yanga, Kwenye plani yetu nzuri ili tufanye ili Yanga tuweze kuwazuia kesho. Kwa hiyo nadhani kesho mtaona burudani nzuri ambayo hamtarajii kuiona siku ya kesho.
Mbonde huyo. Huyo ndo Mbonde.
Katuahidi burudani.
Sasa tubishi.
Sawa sawa.
Halima, leo kupitia chaneli za Azam Sports 3 na 2 kuna burudani ya ligi ya Kenya, na utamu zaidi katika ligi ya Kenya ni mechi ya upinzani baina ya timu ya Mombasa atakayekuwa mwenyeji ya timu ya